Mbona yepi? Golikipa
Golikipa mimi namkingia kifua.
unamkingia kifua yule.
Sasa nitafanyaje?
Ikipigwa mbali himo.
Hata tukae naye abake panze, lakini golikipa.
Kwani hamna golikipa wa maana zaidi ya yule?
Sasa kama hatuna hela tunafanyaje sasa Chagamba?
Hivi shemeji hamna hela, wakati nimesikia kuna kiongozi anasema Simba ikitaka kuchukua mchezaji hata Madrid inachukua.
Hatuna hela. Asi maneno yetu ya yule mtoto mdogo namleta anapata namba. Tumwangalia dakika 7 kaondoka.
Na
Alikuwa umri mdogo. Hatuwatumia watoto wadogo wadogo kuja kuwatumia kwenye klabu tunufaike. Sasa nakuja kwa
sawa, ujumbe umefika. Ila mbona kama mind sana?
nimemind sana lile. Hao viongozi wanafanya Simba kuizofisha kutokuifanya kuwa timu kubwa. Ashamaliza napataje nikaruka ukuta umri wangu? Nikaruka ukuta. Hajanitendea haki, wamenilazimisha nikae nyumbani bila sababu za.
Ndimu ndo kwa
Unaelewa? Pamoja kwamba siwezi kuiombea lakini ngoja Yanga ni wabariki kwamba usajili wao mzuri. Wasije wakatoka kwenye mfumo wao waendelee nao tu mpaka tuendelee.
upo.
Wapi?
Yanga Day.
Kama wanatengeneza supu waende mpirani na waendi. Hiyo Yanga bila kuwapa chakula hawezi kwenda mpirani. Hilo sisi tunafanyaje?
Sasa shemeji, kuna uwanja mwingine unaoingiza watu wengi kuliko shamba la bibi ukiachana kwa Mkapa.
Kwa lazima tuwe Dar es Salaam.
Yaani huo viwanja vingine unavyovisema CCM
Siwezi kuficha hisia zangu. Klabu ya Simba haijatutendea haki, mashabiki wa klabu ya Simba. Na mimi naweza kutumia lugha ambayo ina maneno makali kidogo kwamba hawatuheshimu, hawatuthamini sisi. Wasajili wa Yanga mzuri, wamejitahidi Yanga.
nzuri hawa
Wameleta mwalimu mgeni na zile ni pointi za mwalimu. Kwa hiyo kama mwalimu ana pointi wachezaji na wahitaji, ni jambo jema pia.
changanyikiwa nini?
Mimi sioni kama Simba kama tunakwenda kisasa zaidi kwenye usajili.
Kwa nini?
Umeangalia namba 5 namba 4 kwa ngapi?
Namba 5 namba 4.
Ila kuna taarifa za Ahmed Ally zinanitisha.
Zipi tena?
Mimi naomba huyu mchezaji aje usiku.
Yupi tena?
Yule anayesema akifika Tanzania watu wote wanaanza kutembea kinyume nyume. Sasa ikiwa mchana sitakuwa
Huyo unayemwona mbele yako ni mzee Masatu, shemeji yangu kabisa, ukipenda mwite Tai. Huyo ndo Tai mzee Masatu. Sasa shemeji, watu wamemisi sana kukuona. Yaani kiukweli watu wamemisi kukuona, sio uongo.
kweli.
Siku nyingi mno.
Basi wape salamu. Tulikuwa na kazi ya kombe la dunia, si tulikuwa tunajua.
Ndio.
Tulikuwa kwanza Ulaya na tulikuwa Amerika, na naelewa. Kwa hiyo tumesharejea sasa, tuko sawa sawa.
Sajili zinaendelea, Yanga anashusha vyuma, Simba anashusha vyuma.
Lakini mimi bana hapa nimechanganyikiwa, unajua. Ndio maana kidogo niliamua kukaa pembeni kidogo niangalie.
Umechanganyikiwa nini?
Mimi sioni kama Simba kama tunakwenda kisasa zaidi kwenye usajili.
Kwa nini?
Umeangalia namba 5 namba 4 kwa ngapi?
Namba 5 namba 4.
Kama 10. Namba hizi mbili.
Kama 10.
Wachezaji tunasajili winga. Tuna winga za kutosha ziko zimezagaa, lakini tunasajili winga maeneo ya msingi bado tunayaacha.
Maeneo ya msingi kama yepi?
Sisi tuna shida namba tatu, namba tatu kuongeza namba 2. Nambari 6
Namba 3 pale shemeji, kuna Kibabage pale, kuna Mligo pale.
ni sawa.
Wewe unataka nini?
Ni sawa. Namba 2, namba 3 tunajaribu kuongeza kidogo.
Namba 2 umeshatoa Chilambo.
Sababu huku hebu jaribu kuniangalia sasa hivi, Nangu kapona.
Ndio.
Hamza kapona.
Ndio.
Nina Vedastus nani Vedastus nani yule Masinde yuko pale.
Masinde. Rushine De Reuck.
Kuna Mbegu yuko pale.
Ndio.
Kuna Rushani yuko pale.
Ndio.
Kuna Ibrahimu yuko pale. Nani?
Tule.
Tule tunaye pale. 6 namba 1. Tukiangalia zile winga tuna mahitaji ya maana ya kuweza kufanya. Kwa nini tunakuwa tunaleta wachezaji tu tunarundika. Ukifika tena usajili tunatoa 15 tunaingiza 15. Tunakuwa tunakwenda wapi?
Kwani usajili umeisha shemeji, umeisha usajili?
Tuangalie mahitaji muhimu bana.
Ambao ni yepi? Goalkeeper
Golikipa mimi namkingia kifua.
unamkingia kifua yule. Ikipigwa mbali himo.
Sasa nitafanyaje? Hata tukae naye abake panze, lakini golikipa wetu. Lakini ana namba nzuri. Ukiangalia tangu amekuja hajafungwa magoli mengi unajua.
Yaani unaangalia kufunga magoli mengi au kufungwa?
Kwenye namba hayo. Golikipa uzuri wa mpira huwa ni namba zinazungumza.
Pamba ile moja moja.
Ni sawa, lakini tunaangalia namba zake ni nzuri, katusaidia. Acha tuendelee kuwa naye.
Kwani hamna golikipa wa maana zaidi ya yule?
Sasa kama hatuna hela tunafanyaje sasa Chagamba?
Hivi shemeji hamna hela, wakati nimesikia kuna kiongozi anasema Simba ikitaka kuchukua mchezaji hata Madrid inachukua.
Hatuna hela. Asi maneno yetu ya kujinasibu tu yale kwenye vitendo. Kwenye vitendo ndio kwenye kazi.
Mnajinasibu.
Si unajua mbona tunakimbia wachezaji wetu hapa tunakusanya tu.
Ila umemwona Nation
Nation ni kiungo bora, ni kiungo bora Nation kwa wazao wa Tanzania. Anaweza akashindana na mwenye namba yake Kagoma.
Kagoma.
Nation kwa wachezaji wa ndani huwezi kumbeza hata kidogo, ni mchezaji mzuri.
Bakari Msimu
Bakari Msimu bado umri mdogo.
kutoka Coast.
Lakini shida kitu kimoja mimi unajua.
Nini shemeji?
Sijui, lakini unajua kuna vitu ambavyo sisi tunafanya Simba na Yanga tunavifanya kwenye usajili hatuendi na wakati.
Nini?
Kwa sababu yule mtoto mdogo namleta anapata namba. Tumwangalia dakika 7 kaondoka.
Na
Alikuwa umri mdogo.
Hatuwatumia watoto wadogo wadogo kuja kuwatumia kwenye kilabu tunufaike. Sasa tunakuja kwa sisi tunanufaika wakati wa kusajili, tunaingiza sisi kwenye akaunti zetu, maisha yaende, lakini tunakwenda kwa dampo.
Kwenye akaunti yako umeingiza nini?
Nani? Hata kwenye kusajili sina mimi napata.
Unapata nini wewe?
Wakati wa kumsajili, wa kumsainisha. Yaani mimi nikutafute nikulete mimi nikose. Hilo usajili huo haupo namna hiyo.
Unamaanisha shemeji kwamba wale wachezaji wanaingiza mzigo?
Ndio maisha ya Kitanzania yanafahamika. Lakini hatuwatumii, tunakuja kuwaua, tunakuja kuwamaliza. Na leo unajua kuna jambo limeniuma kama labda Chasambi sisi kumwacha. Unataka kwenda kumng'ang'ana cha Wedo ambaye atakupa mwaka mmoja, unamshinda mtu ambaye anakupa zaidi ya miaka 10. Kwa nini tunashindwa kuwatumia watoto wadogo?
Kwa hiyo umeumia Chasambi kuachwa.
Kwa nguvu kazi ni watoto wadogo. Leo umeona Spain imekusanya watoto wadogo wamekwenda kufanya balaa kubwa mpaka leo tuna pressure, mpaka leo tunatembea na chupa za maji baridi kwa tunajipoza. Na huwezi kuirudia mechi ya Argentina na Spain ukakaa kwenye TV useme niirudie.
Kwa nini?
Hauwezi. Na kwa nini umri mdogo tumekwenda kuona? Sasa baada ya siku kutengeneza damu changa tu kwamba ili tusaidie. Labda Chasambi kama unamtumia vizuri kwa kumwandaa, sawa?
Sasa unamtumiaje vizuri wakati tayari kiwango kinazidi kushuka?
Au mtumii si achezi, kinapandaje wakati mtu achezi? Mtu achezi.
Kumbe ni kwa sababu hachezi. Walimweka Zanzibar ile walipomwangalia mechi
Umemwangalia nani? Ino Lwemba alivyokuja na sasa hivi alivyo.
ndio kinashuka.
Unaona kiwango kimekwenda wapi? Kwa sababu hatumiki.
Kumbe.
Lakini hakuna namba 8 bora katika Simba ambayo tumepata ambaye mtu anaweza akatusaidia, lakini hachezi. Sio, umeelewa? Mwalimu unakuwa unahitaji watu, una point wachezaji unaletewa, lakini unakuwa watumii. Sasa hii inakuja unalema, tunakwenda kwenye AFCON. Hawa wachezaji ndio nguvu kazi wategemea tuitengeneze. Unanielewa? Leo tuna huyu Vezezo Masinde pale. Mimi ukiniambia katika namba 5 za Simba ambao wanaweza kuzima pale nyuma kama Masinde hamna.
Sawa shemeji. Kwanza kabla sijakuhamisha kwanza. Tarehe 1 utakuwepo kwenda kwa watu yatima?
Ile ni dua lazima niende. Ile kila mtu anahitaji kuliko nikose vitu vyote, lakini lazima niende kule. Kule ni sehemu ya dua.
Ndio.
Ni dua sehemu moja kubwa ya kwenda kuungana na wenzetu wenye mahitaji sahihi ambayo na Mungu ndio pale anaweka macho yake kutazama kwamba watu mliokwenda kuwatembelea mko sahihi, na mimi nataka niwapeni angalau hata vumbi la baraka zangu. Kwa hiyo jambo muhimu sana hilo. Jambo muhimu mno.
Sasa tukitoka pale unajua tunaelekea wapi shemeji?
Texas.
Wapi hapo? Watu hapa ni wapi? Texas ni wapi? Ni wapi?
Ile siri yangu mimi.
Texas ni wapi?
Kwamba watu wapajue.
Wafahamishe watu. Hawajue kwamba iko wapi.
Goba Texas ni sehemu moja nzuri na kuna chakula kizuri, kuna eneo limetengwa kwa ajili ya parking ya magari, halafu limetengwa kwa umri.
Kwa ajili ya parking ya kutosha. Wale wazee kama wewe wana sehemu yao.
Yaani wazee kama sisi, mimi na Hussein tunakwenda kukaa sehemu yetu. Kuna wengine ambao wakina Makawila wana eneo lao kwa sababu si wahuni, na wao wanakwenda kukaa eneo lao. Sisi watu wakubwa tunakaa sehemu yetu, tuna enjoy.
Ndio.
Kwa wote ni kwamba nilifurahi chakula chao, huduma yao, parking nzuri ya kutosha. Nilifurahia.
Basi tukitoka kule kwa watoto yatima tunaenda Goba Center Texas pale.
Yaani Mungu anajibu maombi pale pale.
Kwa nini?
Sasa kama tunafanya jambo la dua alafu tunachukua tunakwenda kustarehe tena. Si Mungu ajibu maombi hapo hapo.
Amejibu mambo.
Kaombi, yani kabla hatujamaliza Mungu ashajibu maombi yetu.
Sawa shemeji, huko Yanga wanashusha makinda. Hatari huko. Ila wenyewe hawajaridhishwa nao, za mashabiki hawajaridhika nao.
Shida kitu kimoja, unajua kuna nini? Mimi niungane mashabiki wa Yanga, niungane mashabiki wa Simba.
Leo unaungana na mashabiki Yanga.
Na mashabiki wa Yanga nasema Simba. Unajua Simba na Yanga sasa hivi sisi tumeshavuka.
Kwenye nini tumevuka?
Kwenye usajili wa kwenda kuchukua mchezaji asiyejulikana ni ngumu. Itakuwa tuende kuchukua mchezaji anayejulikana. Si unaona Azam anachokifanya? Kaenda Ufaransa kaleta mtu hapa na alipa mshahara milioni 100.
Yaani anaenda mataifa makubwa hapa anachukua majina makubwa.
Mataifa makubwa, majina makubwa. Ndio timu kubwa inavyotakiwa. Huo ndio ukubwa. Leo ukubwa wa Simba na Yanga uko wapi? Unakwenda kuchukua mchezaji ajulikani, huyu mjaribu.
Ile kuchukua wasiojulikana kujaribu.
Ndio unakwenda kuzoa wachezaji 15, dirisha dogo tena unakwenda kufukuza 15, unaleta 15. Sasa unashangaa timu inatengenezwaje?
Ndio.
Unanielewa? Kwa hiyo unaleta kuja kujaribu watu kwamba nafanikiwa, yani sandakalawe mwenye kupata apate, lakini sio usajili bora.
Apate.
Usajili bora anafanya Azam.
Kwa shemeji, Yanga wanajaribu watu.
Sasa unamleta mchezaji asiyejulikana. Yanga walishazoea kina Aziz Ki.
Ndio.
Unanielewa? Walishazoea kina Pacome wenye majina makubwa.
Ndio.
Leo nikiangalia katika Yanga tangu aondoke nani Aucho pale, sijaona namba 6 tena ya replacement ya maana ya pale.
Na Maxi. Ndio. Wewe Damaro hujamuona?
Wamemwacha, angekuwa bora usingemwacha na maana. Yule msukuma mwenzangu.
Aziz Andabwile hujamuona wewe?
Wako wapi?
Musa Bala Conte.
Unanielewa? Leo nikiangalia usajili wa Yanga unavyokwenda, aina ya Pacome hamna.
Abushiri sasa.
Abushiri.
Kutoka Fountain Gate huyo.
Kutoka Fountain Gate. Basi jambo jema kama ndio hivyo, tuache tuangalia kama je watafanana.
Ah, yani Abushiri afanya na Pacome.
Kwenye uchezaji utafanana, fighting itafanana. Kwamba Yanga sasa ndio inataka kuchukua pointi 3, yule Bushiri anaweza kuibeba Yanga?
Kwa hiyo unaongea kama mashabiki wa Yanga wanavyozungumza. Maana wanaona kama vile
Kwa sababu hao viongozi wetu wakati mwingine wanatulisha ndimu bana.
Ndimu
Pamoja kwamba siwezi kuiombea lakini ngoja Yanga ni wabariki kwamba usajili wao mzuri. Wasije wakatoka kwenye mfumo waendelee nao tu mpaka tuendelee, kwa sababu inawezekana naweza kawastua. Mimi na bahati mbaya huwaga wanachukuaga sana maneno yangu watu wa Yanga wanafanyia kazi. Usajili wa Yanga mzuri. Usajili wa Yanga mzuri. Na utasumbua sana kwenye ligi yetu. Na utasumbua sana kwenye ligi yetu. Naweza kabeba ubingwa kwa sababu wanajaribu kupointi wachezaji ambao ni muhimu sana. Wana mwalimu mzuri mpaka jina lake utamka mpaka bila kujifunza. Inabidi tuende chuo kwanza cha
Kwa shemeji, twende na kipi? Usajili wa Yanga mzuri au
Usajili wa Yanga mzuri, wamejitahidi Yanga. Wameleta mwalimu mgeni na zile ni pointi za mwalimu. Kwa hiyo kama mwalimu ana pointi wachezaji na wahitaji, ni jambo jema pia. Sababu sana anaonyeshwa mikanda ya ligi yetu. Yeye anasema huyu namtaka. Sasa kwa sababu si mgeni hajaja kuiona ligi yetu. Au alikuwa anafuatilia alikuwa South Africa.
Amekuja
Anaonyeshwa mikanda, amekusanywa yote, karundikiwa mezani. Kwa hiyo mwalimu ana pointi. Kwa hiyo Yanga usajili wao ni mzuri, unaweza ukawalipa.
Hivi shemeji wewe mbona ni mnafiki?
Ah, sio mnafiki. Mimi Yanga nawaheshimu sana, ni miongoni mwa timu kubwa Tanzania. Yanga ni timu kubwa. Mimi lazima ni appreciate hilo, nikubali kwamba timu ya Yanga ni timu kubwa na inafanya usajili mzuri. Sio amesema namrudisha Aziz Ki.
Ashamrudisha. Tayari muda tu.
Lakini mimi si najua Toma mpaka ona.
Ah, mpaka muone. Sawa, basi tamuona.
Shemeji arudi. Waarabu wamechemka.
Ah, sijajua. Sijajua.
Mfano mdogo hapa unasikia kuna mzozo wa mwalimu.
Ah, Selemani.
Selemani.
Imekuwaje
Mfano mmoja tu mdogo anasema mchezaji wetu. Sasa Aziz Ki mchezaji wa nani?
Wa Yanga.
Wa Yanga. Ah, kama alikuwa naye moja kwa moja, kama amempeleka mkopo bado mali yao, atamrudisha.
Kwa hiyo usajili wa Yanga fresh.
Au usajili wa Yanga ni mzuri, mimi nimeukubali na wanajaribu kujitahidi. Nafikiri Yanga wakimaliza uchaguzi tarehe 1 watafanya usajili mkubwa zaidi, kwa sababu watakuwa tayari wameshakamilika. Viongozi watakuwa wameshakuja.
Kwa kuna wale wachezaji wa kuingia tarehe 1 sasa.
Kuingia tarehe 1 sasa.
Ili kesho uchaguzi.
Uchaguzi. Hapo sasa ndio kwenye kazi. Hapo ndio kwenye kazi. Kuna majina makubwa. Waangalie tu wasije wakafanya kama tulivyofanya kwa sisi.
Umeona wapi shemeji?
Yule nani yule?
Manzoki.
Manzoki. Mimi siwezi kuvaa jezi ya manyoka nyoka, mtu aliposhuka jukwani hatujamuona mpaka leo.
Akaondoka.
Na watu wa uchaguzi ukapita fresh tu, mambo yakasonga mbele yakaendelea.
Lakini sasa kuleteaga mchezaji amecheza EPL.
Lakini sasa hivi naona Azam anaweza akasumbua.
Asumbue, amsumbue nani?
Azam.
Amsumbue nani?
Usajili wote huo.
Amsumbue nani sasa?
Sasa kama mtu anamlipa milioni 100 sio na uhakika kwamba yule atakuwa matokeo kila mechi.
Lakini shemeji, wewe Azam mwaka gani walifanya usajili hawajakushtua?
Ah, mimi nachotaka kuzungumza kitu kimoja kikubwa kwamba Azam naona mwaka huu amezamiria. Ila ni kitu kimoja tu nimshauri Azam ambaye kinaweza kumsaidia sana. Afukuze na uongozi wote.
Yaani Azam afukuze uongozi.
Akiwa Sana.
unaongea hivyo uko serious kabisa.
Asipowafukuza wale ambao wanaiongoza klabu ya Azam, wataendelea kula karanga na kahawa jukwani kama kawaida. Asa afukuze wale wanaosimamia timu, uongozi wa timu ya Azam. Wale ni wazawa ndio wanapita nao Azam kama kawaida.
Kwa afukuze, yani kwa kifupi ukubali kwamba
Alete folena, alete ajiri wageni kwa ajili ya kuja kuiongoza Azam. Azam ndo atafanikiwa. Lakini alete wachezaji dunia nzima, hata apewe Spain yote iende Azam. Sisi tunapita naye tu.
Kwa nini?
Ndio mfumo wetu.
Nyie ndio mfumo wao, wao ndio mfumo wao.
Ndio kawaida, wale si mdogo.
Kwa vile vyuma ambavyo Azam kavishusha msimu huu.
Shida Azam anakosa nguvu kwa sababu hana mashabiki. Ukikosa mashabiki huwezi kuwa na nguvu.
Kwa anataka afanyeje ili apate mashabiki?
Nani? Ate awashawishi kutokana na timu yake.
Anawashawishije sasa ndio anakusikiliza sasa hizi.
Ndio afanye vizuri.
Afanye vizuri.
Akifanya vizuri ndio atapata mashabiki.
Ndio.
Afanye vizuri mashabiki unapataje? Ila kuna taarifa za Ahmed Ally zinanitisha.
Zipi tena?
Mimi naomba huyu mchezaji aje usiku.
Yupi tena?
Yule anayesema akifika Tanzania watu wote wanaanza kutembea kinyume nyume. Sasa ikiwa mchana sitakuwa mazombi. Eti
Iwe mchana.
Mimi naomba aje usiku.
Watu warudi kinyume nyume.
Watu wamelala sasa. Tutakuwa tukiamka ile balaa itakuwa ishafanyaje?
Imeisha.
Ilishapita. Kwa sababu akija mchana sasa hivi shemeji tutembee kinyume nyume, mtu anaenda airport kinyume nyume, anaenda Mbagala kinyume nyume. Mpaka magari si atagonga itakuwa balaa hilo.
Yote anaenda kinyume nyume, yani hata yule kugongana nao nenda nyuma pia. Hamna shida, agongani.
Liba sisi ngumu.
Yaani inabidi dereva kama alikuwa anajua kupeleka mbele.
Mimi naomba tukio litokee usiku. Wafanye juu chini huyo mchezaji afike usiku.
Connection ya ndege afike usiku. Sasa itakuwa ni balaa kubwa hapa mjini. La kutembea kinyume nyume. Kinyume nyume itakuwa ni hasara kubwa.
Itakuwa hasara.
Sasa tutakuwa sio mazombi sasa. Tutakuwa mazombi. Kile mtu anatoka mpaka Kariakoo, rudi mpaka ufike Kariakoo kinyume nyume.
Unarudi nyuma. We nani?
Nani kasema hii?
Labda macho tuwekee huko.
Huyu mchezaji gani huyo?
Hata sijamnamjua basi.
Ahmed Ally naye anajaribu kutupeleka Simba Day kwa kasi. Lakini mimi nimechukia Chagamba. Mimi nimechukia, siwezi kuficha hisia zangu.
Umechukia nini?
Klabu ya Simba haijatutendea haki mashabiki wa klabu ya Simba, na mimi naweza kutumia lugha ambayo ina maneno makali kidogo kwamba hawatuheshimu, hawatuthamini sisi mashabiki wa mpira, viongozi wa klabu ya Simba.
Kwa nini?
Huwezi kutupeleka shamba la bibi Simba Day. Simba Day maana yake ni kwamba ndo kusanyiko la mashabiki wa Simba dunia nzima na Tanzania nzima na Afrika Mashariki kwa ujumla kwa mara moja kwa mwaka. Unatupelekaje sisi kwa sehemu ya watu 8?
Haya shemeji, wewe ulitaka kwenda wapi?
Viwanja vyote si kwa ukubwa wa Simba ilivyo katika Tanzania. Uwanja wote ukienda watu watajaa Simba Day.
Sasa kwa nini wapeleke sehemu nyingine tofauti na pale? Uwanja upi unaotaka wewe?
Sasa leo tuambie sisi kwamba Simba Day ni watu wa Dar es Salaam peke yake? Mwanza kuna uwanja, Tabora kuna uwanja, Morogoro kuna uwanja, Arusha kuna uwanja, Dodoma kuna uwanja. Kwani mtupeleke sehemu ndogo ya kutubana, ya kutulazimisha?
Kumbe
Tiketi wameanza jana mpaka leo zimeisha.
kwa hiyo
Tiketi wametangaza jana, leo zimeisha.
zimeisha.
Zimeisha. Ni watu wangapi sasa tujaribu kuangalia?
Sasa
Wakati shamba la bibi watu 60 tunanunua tiketi takriban siku 5 au siku 4. Leo unakwenda kupeleka shamba la bibi, umetangaza jana, haya mimi sasa sijapata tiketi. Nitakupenda vipi mimi? Si umenibagua?
kwa kumbe shemeji ulikuwa unataka wapeleke hata mkoani.
Simba kwa ukubwa wake jinsi ilivyo, uwanja wote ukipeleka Simba Day itakuwa nyomi. Kama tunakwenda viwanja vyote tunajaa, hata tungeenda Kigoma, watu watasafiri. Leo inakuwaje tunatupeleka pale? Leo haya jana umetangaza saa 8, leo tiketi zimeisha. Sisi tunafanyaje?
Sasa shemeji, kuna uwanja mwingine unaoingiza watu wengi kuliko shamba la bibi ukiachana kwa Mkapa.
Kwa lazima tuwe Dar es Salaam.
Yaani huo viwanja vingine unavyovisema CCM Kirumba
Tabora ipo, CCM Kirumba ipo, CCM Kirumba utaangalia shamba la bibi.
vinaingiza watu wengi kuliko.
Morogoro kuna unafusi kuliko sio shamba la bibi. Si bora wangetuambia twende KMC sasa. Sasa shamba la bibi na KMC kuna tofauti gani? Au wangesema tunakwenda Isamuyo, ambapo Meja Isamuyo.
Shemeji. Meja.
Meja Isamuyo ni kubwa. Unaelewa?
Ndio.
Ambao tunaweza kujinasibu. Leo unatupeleka pale, tiketi zipo, mimi sina tiketi. Naendaje sasa mimi?
Sasa si ndio ukubali kwamba sasa hivi kupite na wewe wataka zote uwe nazo.
Tutakufanyaje? Yaani hiyo kama hija kwamba kila mwaka inafanyika mara moja kukutanika watu wote. Yaani Simba Day ndio kusanyiko la wana Simba wote ambao tumepotezana mwaka mzima, ndio siku ya kukutana. Sasa leo wewe unatukwendaje kutufanyia sisi hapa shamba la bibi? Tupeleke Morogoro, tupeleke Arusha, tupeleke Mwanza, tupeleke Tabora.
Kwanza shemeji, swala la kukosa tiketi ni la kwako, hata swala la Simba.
Kwa sababu gani?
Usiki sio ametangaza tayari utakiwa ukate.
Sasa imetangazwa niko njiani, mimi nafanyaje?
Kata.
Kitendea kazi iko nyumbani, nafanyaje?
Namba unazo kwenye simu.
Hawajatenda haki. Viongozi wa klabu ya Simba hawathamini mashabiki wala hawapendi mashabiki wao. Huo ni ukweli, tuambie. Huo ni uongo. Hawana mapenzi na sisi, hawatuthamini, wanajali mambo yao wanaofanya. Hawajali kuangalia ukubwa wa klabu ya Simba ukoje. Mimi katika hili mimi Mangungu kanikosea, Magoli kanikosea sana. Kuna sababu gani ya kung'ang'ania Dar es Salaam? Kwani Simba watu wa Dar es Salaam peke yake?
Sawa, ujumbe umefika. Ila mbona kama mind sana?
Nimemind sana lile. Hao viongozi wanafanya Simba kuizofisha, kutokujifanya kuwa timu kubwa. Wanaizofisha. Kwa nini iweke sehemu moja tu? Simba ni ya Tanzania nzima.
Aya, anatakiwa apeleke kama Zanzibar huko, Mwanza.
Ndani ungekuwa unyama mkubwa sana. Hata tungeenda Pemba kule walikwenda kugombane. Ilikuwa unyama mkubwa sana. Peleka Zanzibar amani. Simba ni wa Tanzania wote.
Nasikia umemind kiingilio, ni kweli?
20,000 bwana ndogo.
Ndogo.
Hata laki ndogo. Hata laki ndogo pale. Na angalia wametoka kifanya laki kwa sababu wajaribu kufidia watu. Yaani wanalazimisha tu kwanza mtu aingie laki kwa kufanyaje? Hata haya wakiingia laki watafika watu 100 wa laki. Au niambie.
Wanafika pale VIP pale. Pale 100 wanaingia pale.
VIP kwa pale. B sijaiona.
Bia ipo.
Wameweka mzunguko 20,000.
Pale hata namna wanapokaa.
Sasa hiyo si kama KMC unavyoenda kwenye kiingilio cha kawaida. Kwani wasipige laki uwanja wote?
Kwa hiyo bora apige laki uwanja.
Usiongepiga wote kwa sababu ndio sehemu ndio pato ambalo Simba wanakwenda kulipata la kuanzia. Mangungu vipi?
Kwani hapa sasa ndo mmeanza kumgusa mzee sasa. Muda wote mlikuwa mmekaa kimya.
Mangungu ndo anahusika na mashabiki na klabu ya Simba ni Mangungu. Yeye ndio mwenye hii ase, ndio mwenye mamlaka na klabu. Hii tunakwenda swali la Simba Day. Sio la bodi ya wakurugenzi, hili la Simba Day la wana Simba wenyewe.
Basi subiri utaenda Yanga wiki ya Mwananchi, Mwananchi Day itakuwa tarehe 9. Na hizi sherehe tu au sherehe.
Ya kufanyaje? Hii si sasa wenyewe si ndio wanahusika sasa.
Yaani wewe si unataka sherehe, Yanga Day unaweza ukaenda pia.
Ile ya inahusu mimi. Hata kuizungumzia sipo.
Kwa nini?
Sijui kama inawasaidia vipi wale, mimi sijui. Yeye jambo lao wenyewe.
Ni sherehe pia.
Ya kwao wenyewe wahusika wenyewe.
Na safari hadi ubwabwa upo.
Wapi?
Yanga Day.
Kama wanatengeneza supu waende mpirani na waendi. Hiyo Yanga bila kuwapa chakula hawezi kwenda mpirani. Hilo Yanga usipowapa chapati na supu hawezi kwenda mpirani. Yanga wako tayari kwenda kujaa klabuni kwao kule wakala supu, lakini wasiende mpirani Benjamin Mkapa.
Kwa bora supu uweke ndani kabisa.
Bora ukitaka wakomeshe wale na milango uweke na walinzi. Ukiingia kuna bakuli lako la supu au la sahani la mpunga la bwa, unafunga mlango au unakaa umuhumu ndani. Hapo hapo watajaa watu wa Yanga.
Atoki.
Lakini mtu wa Yanga cha jinasi mtu aende mpirani. Yanga passion yao hawana. Ile mtatu.
Kwa shemeji tiketi umekosa.
Ashamaliza napataje nikaruka ukuta umuli wangu? Nikaruka ukuta. Hajanitendea haki, wamenilazimisha nikae nyumbani bila sababu za msingi.
Sawa shemeji, mimi napeleka ujumbe.
Yaani Mangungu kambi kubwa.
Alitakiwa apeleke uwanja gani shemeji ambao ni mkubwa?
Hata Tabora tungeenda.
Nyumbani kwenu.
Morogoro mbali kwa Simba na Yanga.
Ah, sio mbali.
Kwa Simba na Yanga kuna sehemu mbali.
Sasa uwanja gani pale ambao ni mkubwa kuliko shamba la bibi?
Si wa Morogoro unaweza kuzungumza ukalingana shamba la bibi.
Upi?
Wa Morogoro.
Ule Jamhuri mdogo sana ule shemeji.
Haya twende Tabora.
Upi ule nani? Hassan Mwinyi ule mdogo ule.
Kwa nini mnafanya kuwa Simba Day ya Dar es Salaam tu? Kwani hamwezi kwenda kwingine?
Yaani kwa mbali CCM Kirumba hapo nakuelewa. Kwa mbali.
Waahirishe twende. Kiingilio cha hapa tukihamishie kule au twende Arusha.
Ah.
Sambazeni, kuzeni timu, msifanye kuwa kunaidumaza. Watu walianzisha Simba wameikuza, ndio maana wao wamekuja viongozi na waweka. Wao wanakuja kuishusha vipi brandi? Wanashusha vipi?
Hapo.
Hawajui thamani ya Simba Day.
Kwa msimu huu tu muwasamee, msimu ujao pale kwenye chungwa.
Si lazima iwe ya Dar es Salaam. Kwa nini wao wamekaa na akili ya kwamba Simba Day ya Dar es Salaam peke yake?
Ah, sawa nimekupata.
Mashabiki wa Simba nani mara hawapo?
Wapo. Morogoro wapo, Mara, Arusha, Dodoma.
Simba itaiona wapi sasa? Wataiona wapi sasa? Yaani watu wanasafiri na maliza narudi kwani watu wa Dar es Salaam au kwa sababu Wazaramo hawezi kusafiri waoga.
Hapo umeingilia kabila la watu. Mimi simo kabisa.
Ah, wale si wanangu. Wale waoga. Kuna wengine kwa Miraji tangu Miraji lakini hayumo. Yeye mpaka na passport Miraji.
Unataka msemeje hadi?
Nataka nimseme kwamba naye hawezi kusafiri. Miraji hayumo, huwa anasafiri. Lakini Mzaramo tabia yake ni kwamba hawezi kusafiri kutoka eneo alipo kwenda eneo lingine. Lakini watu wanatokaje mikoani kuja hapa kila mwaka? Kwa nini wao wasipeleke sehemu ambayo wangepeleka hata Dodoma? Dodoma ni katikati mwa Tanzania, kila mtu angesafiri.
Sawa shemeji, waage mashabiki zako ni waishe ujumbe.
Mimi limenikera sana hili. Uongozi wa klabu Simba una yani hautusamini, hausamini mashabiki wala haujali, wala hawajali ukubwa wa hili jambo lililotengenezwa wenzao waliowatangulia Simba Day kulifanya kubwa, wanazidi kulidumaza. Si bora wangeahirisha?
Sawa shemeji.
Kwa lazima tungefanya. Hatuna uwanja sawa. Tusubiri Benjamin Mkapa ifunguliwe ndio tufanye. Tungeacha mwaka huu.
Sawa.
Lakini sio wanachokwenda kutufanyia.
Sawa shemeji, nimekuelewa, ngoja nimpelekee ujumbe unataka uende kwa nani sasa?
Kwa viongozi wa klabu ya Simba uwafikie wote.
Wote.
Kwa sababu alichokifanya sio kizuri.
Sawa.
Kwa sababu Simba wasifanye kuwa ya Dar es Salaam peke yake, inahitajika kote.
Sawa. Sawa.
Hata wangesema tungeenda Malawi, si tungeenda kufanya Simba Day.
Sasa shemeji, huku Malawi tena unaenda kufanya nini? Malawi tena.
Mashabiki wa Simba kula mna.
Ah, Malawi wapo.
Simba ni kubwa. Simba haihitaji eneo. Yaani Simba inahitaji ni kutaja shughuli kwamba inafanyika wapi, wana Simba utawaona.
Ndio leo pale kwa bibi pale, shamba la bibi Uhuru Stadium. Si umesema wataje sehemu tu.
Mimi nakosa Simba Day kweli?
Ah, wewe kumbe hasira zako kwa sababu umekosa. Shemeji, mimi naondoka. Umekosa kwa uzembe wako.
Ila jambo jema nimuombe sana meneja wangu, meneja habari, rafiki yangu mkubwa Ahmed Ally, jambo alifanye usiku.
Ahmed Ally wewe.
Sisi hatutaki kuwa mazombi mkoa wa Dar es Salaam kutembea kinyume nyume mchana mchana jua linawaka, ili itakuwa ni forum mchezaji wamtambulishe usiku. Basi mtambulishe mchana.
Kweli.
Nimuombe sana Ahmed Ally, popote ulipo na uongozi wa klabu ya Simba, sisi atangazwe usiku, sisi hatutaki kuwa mazombi wa kutangazwa anza kurudi kinyume nyume.
Kweli shemeji, kweli. Mchezaji atangazwe usiku.
Yeye sisi hatutaki.
Sawa, mimi ngoja naondoka.
Tuko pamoja.
Au
Lakini tarehe moja muhimu sana.
tarehe moja muhimu.
Tarehe moja muhimu sana.
Tarehe moja muhimu
Kwa sababu tukisharejea tunaenda tena kwenye safari yetu nyingine.
ya nani? Goba.
Ya Goba. Goba napo kuna mambo mazuri. Mambo yataenda.
Sawa shemeji.
Tuko pamoja rafiki yangu.
Haya, shukrani sana kwa kufuatilia. Shemeji ana hasira leo, bora Simba Day ife tu kama yeye amekosa tiketi.